Wananchi visiwani Zanzibar wametakiwa kuondokana na hasira wakati wanapoadabisha watoto wao na kuacha tabia ya kuwapa adhabu kali ikiwemo ya kuwaunguza kwa watoto kwa kuwaunguza kwa moto watoto wanaofanya makosa, kwani kufanya hivyo ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za haki za binadamu. Tujiunge na Lela Hamisi kwa undani wa taarifa hiyo.
Ikitokezea kwamba mzazi anakwenda kumuunguza makusudi mtoto wake labda kwa kumwadabisha, hii kwa kweli sio adhabu. Hata kidini sidhani kama inakubalika kutumia moto kwa kumwadabisha mtoto, kwamba mtoto kakosea nyumbani unachukua moto na muadabisha kwa moto. Hili ni makosa kubwa na ni kosa la jinai. Kwa hiyo tunaomba matatizo kama haya yasijitokezee katika jamii yetu, katika jamii yetu. Wazazi na walezi wajaribu kuepukana na kutumia hasira hizo za kuwaunguza watoto labda kwa kumwadabisha. Ni kosa la jinai kwa kweli. Seuze na wale ambao inatokezea kwa bahati mbaya kiasi ambacho tujitahidi kuepusha.
Wito huo umetolewa na Dr. Baya Abdallah Rashid, daktari bingwa wa magonjwa ya upasuaji kwa watoto kutoka hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, wakati alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari huko katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja wilaya ya Mjini Unguja. Aidha, Dr. Baya amefahamisha kuwa ipo haja kwa wananchi kuchukua jitihada za makusudi kuhakikisha wanawakinga watoto wao walio chini ya umri wa miaka 5 na athari za kuungua, kwani zinaweza kuwaletea ulemavu wa maisha endapo wakikosa matibabu kwa muda muafaka.
Wazazi au walezi kwa watoto tujitahidi kwamba kuepusha hizi ajali ambazo zingeweza kuepukika, ikiwa za maji ya moto, ikiwa chai, ikiwa mchuzi, hasa kwa watoto chini ya miaka 5 ambao bado wanahitaji uangalizi wa hali ya juu. Ni tatizo ambalo litaweza kumpelekea mtoto kupata ulemavu wa kudumu ikiwa hatopata matibabu vizuri na akahawa kumleta hospitali katika wakati ambao utaofaa. Mtoto ameshaungua, wasijaribu kukaa naye nyumbani, wamkimbize hospitali ili apate matibabu kuepusha hizi hali ambazo ya kufanya ngozi kushikana na misuli na kiungo kukosa ufanyaji wake wa kazi. Watakapofika hospitali kwa siku ambayo ile ile kwa mfano aliungua, itakuwa ni bora zaidi kwa katika uponaji wa kile kidonda na kuepusha hizi ambazo complication au athari zinazotokana na kovu. Kovu imefanya lakini imezuia ule mkono au mguu au vidole kwa havifunguki. Kwa mfano vidole vinaungua, vinagandana vidole. Ufanyaji wake wa kazi wa mkono huu utakuwa kidogo mgumu kwa mtoto atakapokuwa ataingia katika ulemavu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wazazi na walezi wajaribu sana sana kuangalia watoto hasa chini ya miaka 5 katika hizi athari ambazo zinazokuja sana katika matatizo ya kuungua, ikiwa kwa moto wa kawaida, ikiwa maji, ikiwa mafuta, ni kujaribu sana kuweka mbali na watoto au watoto wasikae mazingira karibu na majiko. Na hasa hasa ikitokezea kwamba mzazi anakwenda kumuunguza makusudi mtoto wake labda kwa kumwadabisha.
Ajali za kuungua kwa moto kwa watoto ni ajali ambazo zimekuwa zikiripotiwa siku hadi siku, hivyo ipo haja kwa wanajamii kuwa na uangalizi wa hali ya juu ili kuwakinga watoto na athari mbalimbali zitokanazo na majanga ya kuungua. Leila Hamisi, Island TV.